Tutawaelekeza namna bora ya kufanya ili mradi kuondoa hoja kwenye halmashauri. Wananchi hawa wanafanya miradi mingi iliyokuwa kwenye jamii. Ikiona nguvu ya serikali haijakwenda hata kidogo, hata mifuko 5 ya simenti, wanaendelea kuichukia serikali yao na serikali ambayo inafanya vitu vingi. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nimeona sehemu ambayo unaweza ukaenda kutoa hata gari zima la simenti ambalo kitakuwa ni kichocheo kwa shughuli za wananchi zinazoendelea, na mheshimiwa madiwani watakuwa custodian ya kupeleka kule sehemu ya ufuatiliaji na tathmini kwenye ofisi ya mipango. Milioni 44 ya nini? Ikiwa kwenye halmashauri tuna two source, tuna source ya serikali kuu, idara mnapewa fedha za ufuatiliaji na kuendesha ofisi, sijui tunaelewana vizuri, lakini kuna source ya own source na ufuatiliaji upo. Milioni 44 ufuatiliaji na tathmini kwenye kata nane za Masasi ya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, nusu ya ile hela iende kwenye maendeleo. Hatuwezi kulipana posho ikiwa wananchi wetu wanapata taabu. Hakuna ufuatiliaji na tathmini, zote ni posho tu, hiyo ni lugha tu. Kwa milioni 44, milioni 22, na shauri Mheshimiwa Mwenyekiti, muna kata ambazo kubwa za mbali, anzeni kununua pikipiki mbili za watendaji wa kata sasa hivi. Pikipiki mbili ni milioni 5, anzeni mwaka huu. Zile zingine nunueni simenti kachochee shughuli za maendeleo za wananchi. Mheshimiwa diwani atakuwa custodian wa kupeleka kule na taratibu zote za serikali zitafuatwa. Inaongeza serikali kupendwa na wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, wasikuongopee na nikasema imeenda Dodoma, imeenda nini, hapana. Tunataka kwenye bajeti na haswa ya own source ambayo wanatoa wananchi tupate tangible thing kwenye maendeleo yetu, sio posho. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine nimeona bajeti ya elimu sekondari milioni 20 tumewatengea, na washukuru sana, lakini pia ukiangalia zote posho, haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua tuna shida ya walimu wetu hawafundishi mashuleni, uongo kweli?
Kweli.
Afadhali mkaenda kununua kile kirejista kile clock in and clock out, ambayo hata ukiomba elimu unaenda kuchukua ile sim card ya ndani, unakuja kumonita walimu wa wangapi walikuwepo shule na wamefundisha. Kinauzwa 250,000, mna shule 9. Kwa nini msinunue? Lakini ukiangalia maposho, lakini kibaya zaidi, muona maafisa elimu kata wapi tumwapa pikipiki, mafuta na wapa nani? Hamjaandika hata mafuta. Watoe mafuta kwenye mshahara wao na posho yao. Nyinyi mnajiwekea maposho tu ambayo hayana maana wala miguu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuona kesho maafisa elimu kata wamepangiwa mafuta ya kwenda kufuatilia. Mfuatiliaji namba 1 ni afisa elimu kata na wala sio mkuu wa idara. Tukianza leo kwenda kuangalia daftari, mwenyekiti, mimi kule kwangu nimewaambia sisi sifa yetu kusoma na kuandika kama mwenyekiti wangu wa chama, tunataka mturahisishie, tukienda kwenye shule hata diwani atajua hiki maana yake ni nini. Hata sisi tutakwenda kufuatilia. Lakini leo mmejiandikia kwa si milioni 5, si milioni 4, si milioni 3, kwenda kwenyewe hamwendi, mnakaa ofisini tu. Nataka mkapeleke mafuta kwa serikali. Lazima ifike wakati tuwaonelee huruma wananchi hawa. Ukiangalia kwa serikali kila mwezi inatuletea hela nyingi za kuendesha ofisi, uongo kweli?
Kweli.
Lakini serikali inatuletea hela, lakini bado kidogo ambacho tunataka wananchi akikione, bado mnakinyofoa nyofoa tu na kukibadilisha staili, kakaa kaamka. Hapana. Na mama yangu na ofisi kesho kutwa nitamwambia msimamo wangu mimi huwa ambao ninasema. Lingine, tunajua sasa hivi tuna shida wanafunzi kuripoti. Tunajua hilo. Nyinyi niweze kusema mmeshashindwa. Ndio maana mpaka sasa hivi Masasi mna asilimia chini ya 60, si ndio hivyo? Chini ya 60 mmeshindwa. Tunataka sasa jeshi la polisi likafanye kazi yake nyumba kwa nyumba. Mafuta mliowekea jeshi la polisi yako wapi? Au mnafikiri usalama wenu anafanya nani? Sio tumeelewana vizuri eh? Tunataka watoto waende shule. Sisi tarehe 30 kila mkuu wa wilaya anatakiwa afanye presentation kwa mkuu wa mkoa. Watoto wake wangapi wamebaki na kwa nini wamebaki. Lakini niwaambie, tunaweza kusema hatuwapi mafuta, wana mafuta yao. Kapige, nenda hapa, nenda shuleni kwako kapige research shule ya sekondari yoyote. La kwanza form 1 walioingia mwaka jana, form 2 wamefanya mitihani wangapi utalia. Wanachofanya wana utoro rejareja, hatimaye utoro nini wa jumla. Tumuonelee huruma Mheshimiwa Rais.
Toa kwetu sisi. Anajenga madarasa mengi watoto wetu waende kusoma shule. Sasa nyinyi peke yenu hamtaweza, madiwani hamwezi kwa sababu wale wapiga kura wenu. Ukimkamata leo kesho ndo kama mbaya, kwambia umemwona hata kanikamata simpi kura, uongo kweli?
Kweli.
Lakini kuna sisi ambao tunaletwa hapa na barua tu, hatuna lawama kwa mtu, tunasimamia serikali. Tuwape nguvu jeshi la polisi na mafuta wakafanye kazi. Mimi na Jumbo nimeanza jana. Mwenyekiti wa kuna sehemu tumekutana watu watatu, shule moja tumezunguka, tumekutana. Nimefika na mwenyekiti wa halmashauri yupo naye anafanya supervision. Sasa mwaka huu mambo yapo. Mimi nimeingia nusu saa, jeshi la polisi wamejaa chini kibao wamekuja. Niwaambie mpaka Jumatatu mimi nitakuwa na asilimia 80 ya ripoti. Kama mnabisha jirani yenu waulizeni. Kwa nini tumeamua kushirikiana wote tunajenga nyumba moja? Lakini kuna watu mheshimiwa kitu akiulizwa wanasema hawa ni nani? Hawa ni serikali kubwa. Hawa ni serikali kubwa. Watoto wanaumia ni wetu wa Masasi, si watoto wengine. Kwa mimi niombe sana tuwe na huruma na wilaya yetu. Na hatutakuwa viongozi wazuri kama tutakuwa viongozi wa posho tu. Unajua hata mtu hata diwani leo inawezekana kuwachangisha wananchi ukaona tabu, uongo kweli? Lakini ukishajenga nyumba 2025 unamwambia tulijenga hostel ile pale. Kitu cha kuonekana ndio kinachotupa hadhi kuliko kitu cha mfukoni. Mfuko hujawahi kutosha hata siku moja. Kwa mimi niombe sana mheshimiwa mwenyekiti, nataka kuona kesho na kesho kwenye baraza mimi nakuja.
Ndio.
Nataka kuona kesho bajeti mnaoipitisha inaenda kwa wananchi. Lakini kuna tabia wa idara, mtanisamee, kuna tabia sana. Nyewe tunasoma kupitisha bajeti hapo, wanaenda wanasuka suka, mwisho wa siku wanaleta hii kwenye utekelezaji. Mheshimiwa mwenyekiti, haiwezekani. Ifike wakati tukubaliane, halmashauri ya mji wa Masasi ni ya wana Masasi.
Sana.
Tunachokubaliana hapa na kesho kwenye baraza ndo tunachokitaka kionekane. Unajua tunaweza tukawa tunaswali sana leo Ijumaa, Waislamu tunaenda msikitini, Jumapili tunaenda kanisani na Biblia kubwa, kumbe mwisho wa siku hatuendi kuona pepo ya Mwenyezi Mungu kwa haya mambo madogo tunayofanya. Mimi niwaombe sana, na sisi tuliokuwa dhamana na serikali, tukitekeleza wajibu wetu tutaivusha hii Masasi. Kata ngapi?
14.
Kata 14. Alafu unaweka mafuta milioni 7, unaweka supervision posho masaa ya ziada. Hivyo kuna sehemu ya kwenda masaa ya ziada hapa ya udosa saa nusu.
Hakuna.
Sasa kusema kweli, mheshimiwa mwenyekiti, mimi kidogo ndio maana nimeomba radhi. Inawezekana kila mtu na ladha yake, lakini kwa sababu nishakuwa mkurugenzi najua hivi, na niliamua kusimama kwa maslahi ya wananchi. Tukisimama kwa maslahi ya tumboni kwetu, 2025 huyu mama atakuja kujibu huyu. Sisi wote tutakuwa tumetulia.
Kweli.
Chama cha Mapinduzi kitasema kwa nani? Kwa wananchi wake kilichofanya. Sasa tuanze kubanana leo, ili mradi mama yangu 2025 usitoke jasho. Masasi oye!
Anaweza.
Masasi oye! Mimi nitoe mfano tu ambao nimesema na mfano halali, idara ya mipango nimeandika on source ambayo on source recurrent idara ya mipango mna milioni 30. On source serikali kuu idara ya mipango mna milioni 10. On source development idara ya mipango mna milioni 44.9. Hizi zote posho, mafuta, posho, mafuta. Haiwezekani. Hatukatazi posho na mafuta na ufuatiliaji, lakini sisi sio Masasi DC, uongo kweli? Mtu ambaye anaenda kutembea kilomita 70 kuja, afisa mipango, niombe sana tuwe wazalendo kwenye wilaya yetu na mji huu wa Masasi na taifa kwa ujumla. Naomba mkakae chini mu review na jioni mnitumie kwenye WhatsApp mlivyo review nikubaliane na nyinyi.